Kwa nini unakaa na binti wa mtu bila ruhusa ya wazazi wake? Hivi unajua tumetumia gharama ngapi mpaka nafikia pale? Sasa kama hutaki nifanye kitu kibaya, mtoe binti niondoke naye. Nasema hivi, kabla sijaita polisi, mtoe binti niondoke naye sasa hivi.
Acha!
Bibi yangu, mama yangu. Luege tu ulu mama, tusameane tu.
Ni nani amekuruhusu uje kukanyaga kwenye kiwanja changu?
Mama yangu bwana we. Mimi nimejikuta kwenye kuzura zura kwangu, nimejikuta niko hapa, huwezi amini. Kilanga tu hichi.
Wewe unanitafuta eh? Toka! Toka!
Mjomba, mimi mwenyewe jambo linanishangaza sana. Nilitegemea baada ya yeye kugundua kuwa amekosea, angekubali tu yaishe, kila mmoja aendelee na maisha yake. Lakini cha kushangaza, anamtuma mjomba wake aje kuzungumza na mimi kuhusu huu ujauzito, hali ya kuwa anafahamu fika mimi haunihusu.
Mimi alikuja hapa akaongea, nikafikiria kwamba na jambo la maana sana. Alipofika tu kwenye swala la ujauzito, pale ndipo nikamwona kwamba yeye ni mpuuzi. Hili jambo kila mtu analifahamu ya kuwa kwamba wewe ulipata ajali. Sitaki kuamini kwamba wewe bado haujamwambia mke wako kipi kilichokukuta baada ya ajali.
Ni kweli mjomba, sijamwambia. Maana ningemwambia nilisi angenitangaza kwa watu. Kwangu mimi pia ingezidi kuwa fedheha mjomba.
Kumbe wewe naye pia una makosa. Ungemwambia mapema angejichunga, haya yote yasingotokea.
Mjomba, mwanamke malaya ni malaya tu. Hata kama ningeweza kumwambia bado angeendelea kufanya mambo yake kwa siri. Lakini mimi naamini kwa hichi kilichotokea, Mwenyezi Mungu alihitaji anionyeshe tu huyu mwanamke yukoje.
Ndio maana Waswahili wanasema mficha uchi kifo mumbua. Umeona haya yote yaliyotokea? Haya, wewe una mpango gani mpaka sasa hivi?
Mimi kwa sasa sifikiri chochote kuhusu huyu mwanamke, maana mimi na yeye tushamalizana tayari. Mimi sioni sababu yoyote ya kukaa na kuanza kulizungumzia tena hili swala. Ankoli.
Mjomba, naona sasa umetoka South. Kwa jinsi ulivyonoga, najua hapa kuna maokoto.
So shega tu ankoli, sema bado mapepe. Uje mwanangu nilivyosebenza. Nimeondoka lakini sijafanikiwa kufika South Africa. So tulipofika Msumbiji hivi kuna mwanangu mmoja ameleta mapepe kinoma. Kaja kukutwa na ndumu zetu za kibongo. Kwa hiyo nauli yote tumepukutishwa. Hapa penyewe nimekuja kwa kuungaunga mpaka nafika hapa Bongo. Sema hapa penyewe bado pambe tu, tutafosi, tutakinda, tunaishi huko.
Sasa mjomba, unapoanza safari toa taarifa. Haya, ungekuja ukakuta tayari hapo nishapangisha chumba chako, ungefanya kitu gani?
Unajua ngolo naita mapepe. Wewe kibanda changu unaweza ukakipangisha vipi sasa bila kunishirikisha? Unielewa kabisa kuna makolo lazima unirukie, univutie mkonga, nielewe, unipangilie ndonga.
Unawezaje kupangisha mazingira? Wewe mwenyewe unaelewa kabisa mazingira ya kwangu ya Bimdashi. Mimi kibanda kaniachia Bimdashi na sebeza. Tambo zote hizo mimi nafosi mtaani na vimba kwa sababu Bimdashi kashanijengea kibanda kitambo. Sasa ukija kuleta tamaa zako unaleta mapepe suje ukapangisha kwa kibanda bila kunisimendia mazingira, tutakuja kupingana nkoli. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa. Ukileta mapepe tunakukinda, tunakuponda, alafu tunakufunika. Hata kama umemfuata Bimdashi si nini mapepe, si tunaukataa.
Mjomba, mimi nilikuwa natania tu. Si umeona tayari chumba chako kile pale sijapangisha.
Sema hapa penyewe bado ankoli, mimi nataka nisebenze kwanza. Maana tangu natokea hivi Msumbiji kuna swala langu nimetoka nimelinuia kabisa, lazima nikitia tu mguu bonde nikaanze nalo. Kwa hapa nataka kwanza nijikatae hivi nikasebenza, alafu one time mimi na wewe tutamiti.
Sasa mjomba, sasa hivi tu umefika au tena sasa hivi tu unataka kuondoka? Hem, niambie unaenda wapi? Sauzi ulikotoka au unaenda sehemu gani?
Sankoli sauzi wapi tena? Umguu ndo nishatia bonde, umguu unyanyuki. Sema hapa kuna mchuchu wangu fulani hivi nilipotezana naye kitambo sana, ila nimesikia kashaingia hapa mtaani. Kwa hiyo nataka nikasebenze tuyajenge, afu nije nifungie, si unaelewa tena.
Umeona sasa huyu mwenzio kayavagaa kapata huko mwanamke, huyo mwanamke amepigwa mimba na mpaka sasa hivi mimba julikani ya nani, yuko anaunyaunya, kaingia kwenye familia ambayo hata haijui. Sasa na wewe pia nakupa honyo, nenda kayavagae.
Wewe ankoli vipi? Mbona ni mapepe? Yaani unaama kwenye mada mwanangu, unaanza kunihamishahamisha, unaniletea habari za huyo fala fala mwanangu. Eh? Tunazungumza mada ambazo zimenyoka kabisa na kuelekeza kuhusu mchumba, alafu unaniletea mapepe ya huyo fala. Sema ankoli. Nataka nikakuteka hizi baadaye.
Yaani mjomba anataka kuchukua unyama wangu.
Tishi. Tishi. Ngoja, una matatizo gani? Ngoja, tulia basi nieleze una shida gani? Nini sasa? Mbona unacheka?
Hamna bana. Mimi niko sawa, niko nakutania tu.
Hivyo unajua mimi muda wote nimekaa hapo na kusubiria wewe utoke ili tuondoke. Alafu huku umekaa chooni unafanya vituko tu unaniambia unanitania.
Bana. Kwangu kwanza nikimtania mpenzi wangu au umekasirika?
Sijakasirika, ila nimepata wasiwasi sana niliposikia kelele zako. Nilijua labda kuna shida yoyote ambayo imejitokeza na ndio maana nimekuja kwa haraka.
Hamna bwana, mimi niko sawa. Kumbe unanipenda eh?
Sio tu nakupenda, ila nakupenda sana.
Hamna bwana. Niko sawa. Ngoja basi niongee afu ninakuja.
Sio nikusugue.
Nakuja.
Wale wako wapige kelele tena.
Samahani ndugu yangu. Nimekuita hapa. Kuna jambo nataka unisaidie. Ujue kabla sijasafiri kwenda South Africa, kuna binti hivi nilikuwa na mahusiano naye. Ila baada ya kurejea nimejaribu kupiga mingo pale kwao, sijafanikiwa kumuona. Lakini pia nimejaribu kumuulizia mtu ambaye ni jirani yao pale karibu na kwao, kaniambia ana takriban wiki 3 hajaonekana mtaani. Nimekuita hapa nikushirikishe, wewe ndio utakuwa unamfahamu au umemuona.
Wewe sikiliza ndugu, nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi nikajua unanitoa huko na kuja hapa kukusikiliza, unaniambia kitu cha maana, kumbe unakuja kuniambia masuala ya mademu. Na laiti kama ningejua unakuja kuniambia masuala ya wanawake, hata hapa nisingekuja. Alafu kitu kingine, mimi nishakukataa wewe kitambo tu. Tambua mimi na wewe hatuna uhusiano wote ule. Kwa hiyo sitamani unishirikishe kwenye jambo lako lolote lile.
Hivi ndugu yangu, yale mambo bado upo nao mpaka leo hii? Si mambo tulishazungumza, mambo yameisha ndugu yangu.
Hilo limeisha kwako, ila kwangu mimi bado halijaisha.
Hata mimi nakupenda pia. Lakini kuna kitu mimi nimefikiria, nilikuwa nahitaji nizungumze na wewe. Unajua ni kweli tumekuwa pamoja kwa kipindi chote hiki, lakini bado hatujapata ridhaa ya wazazi. Kwa hiyo mimi sijataka kuleta picha mbaya katika familia, na ndio maana nikataka uende ili tuje kufuata process.
Kwa nini? Ndio maana haunipendi?
Hapana, sio kwamba sikupendi mpenzi, ila nataka nifanye hivi kwa faida yangu na yako. Unajua wewe ni mtoto wa watu eh? Kwa hiyo siwezi kukaa na wewe muda wote hali ya kuwa wazazi wako hawafahamu.
Gozi, kama umenichoka pale ninapoishi kwako, niambie nijue wapi naenda. Kwa sababu kwa mambo alionifanyia mjomba wangu siwezi kurudi kwake.
Nafikiri hujanielewa ninachomaanisha. Na iko ambacho unachokifikiria kiko tofauti sana. Mimi siwezi kukuchoka. Na kuchokaje sasa? Na pia sijategemea kwamba nikizungumza hivi nitakukwaza kiasi hiko.
Gozi, nahitaji kwenda nyumbani.
Sasa kuamini kwamba kwa maneno haya tu umekwazika kiasi hiko mpaka unataka kuondoka.
Hamna, sijakasirika. Ila tu nataka niende nyumbani.
Basi kama haujakasirika, naomba unywe. Kunywa alafu tuondoke. Kinadeka.
He, Bobo, kumbe uko mjini, umerudi lini? He, jamani, kuna kitu gani? Mbona sielewi?
Hivyo unajua kama unazingua mwanamke.
Sasa wewe mimi nazingua kitu gani jamani? Basi sawa, ngoja nikuache maana kuona kama haupo sawa. Kwa hiyo.
Ah, Gozi. Kuna kitu nimesahau.
Kitu gani?
Kitambaa.
Kwa umekiacha wapi?
Nafikiri kitakuwa pale juu ya meza.
Basi sawa, nisubiri hapa hapa, naenda kukifuata dakika mbili.
Fanya haraka.
Sijali. Wa Bobu vipi? Mbona tengelo kama dela? Njia yote hii yani mpaka unipushi inakuwaje?
Kwa mwanangu ndo unajikuta hodari wa kuchukua piskali za watu, si ndio? Unajikuta Sharukani, mwindi wa Bombe, Mbosokani umefungiwa, si ndio?
Sijakuelewa mwanangu, unamaanisha kitu gani? Mbona filimbi inakuwa mengi?
Kwa mwanangu uelewe mimi nazungumzia nini, si ndio? Yes, nimekuona mwanangu umekaa na mama mtu wangu Tishi pale, wanampigisha pigisha mitungi, mna vibe. Mix unamshikashika vidole mwanangu, unachukulia baridi. Poa, nisikilize vizuri mwanangu. Mimi Tikeli, mimi ndo mbuli kiburi jeuri vizuri, sina akili nzuri, akili zangu zimechanganyikana na ubongo. Poa, niangalie vizuri. Naomba unimaki. Sura kazi no mapozi mwanangu, ukipaka poda poda inatiririka. Na kupangilia mwanangu. Next time mwanangu, nikija kukuta na mama mtu, yule ni mchumba wangu mimi mwanangu. Kile ni kibanda changu. Mwanangu, kama ulikuwa umepangilia ndonga mwanangu, nataka kujenga kibanda. Jaribu kutafuta chimbo jingine, wenye machimbo wamesharudi, wapo mjini. Poa, next time mwanangu tukikutana sitaongea sana na wewe, nitafanya vitendo. Nitafanya vitendo, nitakinda, nitaponda, nitafunika.
Alafu vishtobe kumbe wako wengi mjini.
Au ukiliona baba kweli vinywele nini unaweza kujua labda ile pigo kama kina Ting Sing Sagwai man, kumbe ngolo anje. Sasa mbona taarabu kibao mwanetu?
Gozi, unasema umekula eh?
Hapana, hakuna sehemu yoyote niliyokula. Na kwa nini unaniuliza hivyo?
Maana toka nimekuandalia chakula unakichezea tu hauli. Una matatizo gani?
Niko sawa tu, sina shida yoyote.
Tafadhali Gozi, naomba uniambie kuna shida gani?
Unaweza ukanijibu maswali yangu nitakayokuuliza?
Uliza.
Tofauti na mimi, kuna mtu ambaye una mahusiano naye?
Kwa nini unauliza swali kama hilo? Unamaanisha nini?
Tulivyotoka leo, kuna mtu nimekutana naye, na huyo mtu anadai kwamba ana mahusiano na wewe, na kilichonifanya niamini huenda anachokizungumza kikawa na mantiki, analijua jina lako. Sijabahatika kumjua jina lake, lakini muonekano wake ni muuni fulani hivi, na ni mtu ambaye anapenda kuvaa mavidani, lakini pia ana nyororo katika shingo yake. Inamaanisha unamjua huyo mtu. Kwa ukimya huu inaonekana unamfahamu huyo mtu. Naongea na wewe Tishi, unamjua huyo mtu?
Kuna muda nawaza nikuchukie, ila nahisi sitoweza, ila nahisi sitoweza. Kuna muda nawaza nikukimbie, ila nahisi sitoweza, ila nahisi sitoweza. Tabia yako na mwenendo unafanya nikupende, ila yako ya matendo yanafanya nikuogope. Tabia yako na mwenendo unafanya nikupende, ila yako ya matendo yanafanya nikuogope. The killer, the killer,